Habari za asubuhi wapenzi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Zainab Chondo, karibuni. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke limelalamikia vichaka vilivyopo maeneo mbalimbali ya Kigamboni na kudai kuwa vinachangia kwa kiasi kikubwa kudhoofisha kasi ya jeshi hilo ya kupambana na uhalifu kutokana na wahalifu hao kukimbilia kwenye vichaka hivyo hasa nyakati za usiku. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke Bwana David Misime ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akipokea vifaa mbalimbali kwa ajili ya kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho kimeundwa kwa ajili ya kushirikiana na polisi katika kukabiliana na uhalifu ambao awali ulikuwa kero kubwa kwa wananchi hao.
Kuna eneo moja ambalo liko eneo la Ungindoni. Kuna kichaka, kuna vichaka, ni eneo kubwa liko peke yake, vichaka ni vikubwa. Tumewaomba kwamba wasafishe ile eneo, na kama basi hawatasafisha itabidi tutumie njia zilizopo ziweze kuwashurutisha waweze kulisafisha.
The government needs some clothes, even mobile phone. We try to, so Tecno is not a big company, but we want to do some small support to Tanzania like this.
Naye mkuu wa kituo cha polisi Kigamboni Bwana Rogath Mlasani, kilio chake kikubwa ni uhaba wa vitendea kazi, ambapo amesema kwa sasa wanatumia gari ambalo wameazimwa na mwananchi ambaye aliona vitendo vya uhalifu vimezidi maeneo hayo.
Ni ukweli wakati wa nyuma eneo hili hali ya uhalifu ilikuwa ni ya juu sana. Kulikuwa kuna matukio mengi ya uhalifu na wahalifu walifanikiwa kufanya matukio na wakatoweka bila kukamatwa. Lakini kwa kipindi cha siku za karibuni, tunaweza kwa sababu mwaka mmoja sasa, kwanza hali ya uhalifu imeshuka chini, lakini pia tumefanikiwa badala ya wahalifu kufanya uhalifu na kuondoka, tumefanikiwa kuwakamata kabla hawajafanya matukio yao na kuwapeleka mahakamani.
Wananchi nao wameweza kutoa ombi lao kwa kamanda huyo wa polisi la kuongezewa idadi ya askari kutokana na kasi ya ukuaji wa mji huo ambao inapelekea idadi ya watu kuongezeka, hivyo vitendo vya uhalifu navyo kuongezeka ikilinganishwa na kipindi cha nyuma.
Wapo wengine wamepoteza maisha, wapo ambao wamechukuliwa vitu vyao. Walikuwa wanakuja watu karibuni 20 au 15. Tena kuna kipindi walikuja wakaingia nyumba hii, walipiga nyumba 7.
Lakini baada ya kuona hali hiyo, tukaona hatuna budi kumalizia ujenzi wa kituo cha polisi ili usalama wa raia uwe karibu, tuweze kuwasaidia wananchi wetu walikuwa wanapata matatizo ya kiusalama.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mwakilishi wa Bunge la Afrika Mashariki Mheshimiwa George Nangale amesema serikali inakabiliwa na changamoto kubwa kuangalia jinsi ya kubadilisha mfumo wake kiserikali ili kuondokana na matatizo mbalimbali wanayokumbana nayo nchini hivi sasa, ikiwemo ya mgomo ambayo inaathiri kwa kiwango kikubwa wananchi. Mheshimiwa Nangale amesema hayo jijini Dar es Salaam ambapo amesema uhaba wa fedha unaoikumba nchi hivi sasa unachangiwa na uzembe katika idara mbalimbali ambazo hutumia fedha zilizopo kwa malengo ambayo hayajakusudiwa, hivyo kuchangia kukwamisha yale yaliyokusudiwa.
Ya matatizo ambayo serikali sasa hivi inajikuta kwamba inakuwa na ukosefu mkubwa wa fedha ni uzembe katika maeneo mengi sana katika idara zake. Kwa haya mambo yanatakiwa yarekebishwe. Unaweza ukaondoa katibu mkuu, unaweza ukaondoa kurugenzi, lakini kama tusipoangalia mfumo mzima wa utendaji kazi katika serikali na katika taasisi zetu za umma na hata binafsi, tatizo hili litaendelea kuwepo katika.
Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM kilichoanza leo mjini Dodoma chini ya mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais Jakaya Kikwete kimeridhia na kupitisha mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ya chama hicho yaliyowasilishwa na kamati kuu ya CCM. Mwandishi wetu Damian Kanuti anaripoti kutoka Dodoma.
Kikao hicho kilianza kwa katibu mkuu wa CCM Bwana Wilson Mkama kutoa taarifa ya mahudhurio ya wajumbe kikao hicho, ambapo amesema jumla ya wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho wapo 216 na kwamba wajumbe waliohudhuria kikao hicho ni 203.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitoe taarifa ya mahudhurio kwamba Kikao hiki lengo lake kilikuwa kihudhuriwe na wajumbe 216, waliojaliwa kuwepo leo ni 203. Kwa hiyo quorum ipo imetimia kwa asilimia 94.
Baada ya taarifa hiyo, wajumbe wa mkutano huo walisimama kwa dakika moja ili kumkumbuka mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho na aliyekuwa mwenyekiti ya jumuiya ya wazazi Balozi Athman Mhina ambaye alifariki Januari mwaka huu. Akifungua kikao hicho, Dr. Kikwete amesema mkutano huo utakuwa na ajenda moja ambayo ni kujadili na kupitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya chama hicho ili iweze kutumika katika ngazi mbalimbali za uchaguzi wa chama hicho ambao unatarajia kuanza mwezi ujao. Baadaye jioni, wakati wa mapumziko, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye alijitokeza na kuzungumza na waandishi wa habari na kutoa taarifa kwamba tayari kikao hicho cha halmashauri kuu ya taifa kimeridhia na kupitisha mapendekezo ya katiba yaliyowasilishwa na kamati kuu ya chama hicho.
Halmashauri Kuu ya Taifa imeridhia marekebisho hayo ambayo yamepelekwa kwake na kamati kuu. Kwa mujibu wa mabadiliko hayo, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM watakuwa katika makundi yafuatayo. Makundi ya mwanzo yale naamini mnayafahamu, yapo kwenye katiba ya sasa. Lakini sasa makundi ambayo yatapatikana, yani wajumbe wa halmashauri kuu watatokana na makundi yafuatayo. Ngazi ya taifa tutakuwa na wajumbe 10 kutoka Tanzania bara na wajumbe 10 kutoka Tanzania visiwani, ambao hawa watapigiwa kura na mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, Congress ile. Kwa hiyo wajumbe 10 toka Tanzania bara na wajumbe 10 kutoka Tanzania Zanzibar. Lakini mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi anazo nafasi 10 za kuteua wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo yeye, hii hata zamani ilikuwa hivyo hivyo, amebakishiwa nafasi zake 10 za kuteua wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo hili kundi jingine, wale wanaoteuliwa na mwenyekiti. Kundi la tatu, tutakuwa na wajumbe wanaoingia kwa nafasi zao. Kuna wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wanaingia kutokana na nafasi zao, na mifano yake ni kama vile waziri mkuu anayetokana na Chama cha Mapinduzi, spika anayetokana na Chama cha Mapinduzi, rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ametokana na Chama cha Mapinduzi. Ziko nafasi zile ambazo wanaingia kwa nafasi zao.
Kiripoti kutoka hapa Dodoma, mimi ni Damian Kanuti wa ITV.